Sasa imebainika jinsi mhubiri tata Paul Mackenzie alivyofurushwa kutoka eneo la Bungale Marafa huko Malindi kulikokuwa na makao ya kanisa lake mwaka 2019. Kwa mujibu wa wakazi wa eneo hilo, Mackenzie alifurushwa alipoanzisha itikadi kali haswa kwa watoto na kina mama. Wakati huo Mackenzie wakimtimua kwa kuwataka kina mama kutosonga nywele na watoto kutoenda shule.
Zaidi ya kilomita 50 kutoka Malindi mjini alipokuwa akiishi Paul Mackenzie ni maeneo ya Bungale Marafa, eneo bunge la Magarini, kaunti ya Kilifi. Hapa ndipo Mackenzie alitorokea mwaka 2019 baada ya kanisa lake kufungwa. Tulifululiza hadi katika pale mhubiri huyu tata aliponunua ardhi na kujenga makazi pamoja na kanisa, wenyeji wakati huo wakimkaribisha kama mgeni yeyote yule, kwani aliyomleta ni mmoja wa wakazi wanaomfahamu.
Tulimuuzia eka 2, eka moja tulikuwa tunamuuzia 30,000 30,000.
So alipofika huku wakaanza ile mikakati yao ya kufanya watoto wasiwe wanaenda shule.
Wanawake nao walikuwa wanashurutishwa kutosonga au kufanya urembo wa aina yoyote. Hili wenyeji wanasema lilizidi kipimo na kuamua kushirikisha serikali.
So tulienda tukaketi na security team ya sublocational level na tukaandika minutes za kukatalia dhehebu la Bwana Mackenzie huku kwetu Bungale,
Mtoto akiingia kwa kanisa lake alikuwa unamuona kama mpumbavu, mpumbavu kabisa. Ukimwambia fanya hivi hataki kabisa. Nenda kwa masomo kwanza, anasema mimi nimeambiwa nisisome, maana Yesu hakusoma.
Watoto wakienda pale shule wanaenda wanasomea walimu,
Ni hapa ambapo kupitia naibu chifu Peter Kombe na vitengo vya usalama eneo la Magarini walianza uchunguzi, wakawaokoa watoto ambao walidinda kwenda shule.
na wako na misimamo mikali kutoogopa hata askari.
Mtoto wangu nikimwambia anasema ah, baba kanisa ndio hili hili, Yesu yuko karibu na kuja hili ile. Kamwambia mama, sijui kama umelishwa nini wewe, lakini labda kuna kitu mnalishwa nini. Manake akiwa yuko kwa hilo kanisa, ukimuuliza jambo liwalolote ataruka na akwambie hiyo inatoka kwa Biblia kabisa.
Baada ya watoto kuachiliwa na mahakama, wenyeji walijawa na hamaki na kuamua kuchoma kanisa hapa palipo nyasi, ikiwa ndiyo kanisa, kando yake yakiwa ni makazi ambayo yalichomwa na kufurushwa.
wanashinda hapa wanasoma notebooks. Alikuwa ameleta kama vitabu, wacha mabibilia, walikuwa wanazisoma wakawa wasikii. Wale wa mama nao alikuwa amewapatia biashara, wanauzauza vitu huku mtaani, na wale vijana badala ya kusoma wanakuwa mahawkers.
Tangu hapo wenyeji sasa wanasema hawajutii walioyafanya.
Laiti hatungeweza kukataa kama wanabungale Mackenzie aondoke na kanisa lake na dhehebu lake, basi yale matendo ambayo yanaendelea Shakahola hii kwa sasa yangekuwa yako Bungale hii.
Niliposimama ndipo kulikuwa na kanisa la Paul Mackenzie alipoondoka Malindi mjini, na wenyeji wa eneo hili wanasema hawajutii kumfurusha Paul Mackenzie, kwani yanayoshuhudiwa Shakahola huenda yalikuwa yafanyike hapa. Francis Mtalaki, Runinga Citizen, katika kijiji cha Bungale, kaunti ya Kilifi.
Mhubiri anayekumbwa na utata Ezekiel Odero.